Sikilize bwana Jembe, nisikilize bwana Jembe. 90 million mimi siwezi chukua 90 million. Mimi ni Bughaa bro. 90 million ni pesa kidogo. Kama hawawezi kufika 100 plus million, mimi siwezi kusign deal na kampuni yoyote ya betting. Betting companies nilikuambia the least unaweza chukua ni 100 million mzee. Sasa mimi sina shida ya pesa mzee. Sasa nitakuwaje eh.
Unajua kile hao wamejaribu kufanya ni kwamba wamejaribu kuangalia angle zao zote, wananiambia mpaka wame make sure wame empty coffer zao ndio hii hela ipatikane. So wanasema hiyo kabisa kesho.
Haiwezekani. Nisikilize bro, nisikilize. 90 million hiyo watafute mtu mwingine bro. Mi ndio number one sahii, msanii wa government.
Hello guys, welcome or welcome back to this beautiful and awesome YouTube channel. And if you're new here, please please consider subscribing because our Udaku is coming. So guys, kama kawa kama dawa, so we are at the road at 500 subscribers. We are already at 150 subscribers. So guys, hii video ukiwatch, kindly kindly, hapo penye nimefika, make sure you have subscribed ili tufike 500 subscribers, then tuende 100, yani tuende 1000 subscribers, then mambo iwe freshi kabisa.
Mambo imekalia iko vizuri mzee. Niambie Jembeka,
Halo mzee,
niambie.
vipi inakuwaje?
Poa.
Ndio nimetoka meeting ya ile kampuni ya betting bwana.
Kampuni ya betting
Ile biashara walikuwa wametuita ile meeting zao. So ndio nimetoka pale, negotiation ime take time kidogo, lakini mwisho wamesema kwamba kuna 90 million.
eh. Sikilize bwana Jembe, nisikilize bwana Jembe. 90 million mimi siwezi chukua 90 million. Mimi ni Bughaa bro. 90 million ni pesa kidogo. Kama hawawezi kufika 100 plus million, mimi siwezi kusign deal na kampuni yoyote ya betting. Betting companies nilikuambia the least unaweza chukua ni 100 million mzee. Sasa mimi sina shida ya pesa mzee. Sasa nitakuwaje eh.
Unajua kile hao wamejaribu kufanya ni kwamba wamejaribu kuangalia angle zao zote, wananiambia mpaka wame make sure wame empty coffer zao ndio hii hela ipatikane. So wanasema hiyo kabisa kesho.
Haiwezekani. Nisikilize bro, nisikilize. 90 million hiyo watafute mtu mwingine bro. Mi ndio number one sahii, msanii wa government. Sawa mzee, hakuna vile mi naweza nikachukua 90 million. Betting company nilikuambia lazima wako wamejipanga. Kama hawana pesa ingine, nikuulize, watalipaje watu wenye watakuwa wameshinda? Sasa mtu akishinda, watuseme watu watano wameshinda 20 million, 20 million, 20 million, watalipaje? Watalipaje? Wewe niambie, watalipa vipi? Hawawezi kuweza kulipa watu. Tutapata lawama kutoka kwa mafans wangu, kwa vitu, kwa watu wale wana, watu wangu. Mimi sitaki hiyo. Kama hawawezi kuafford kunilipa 100 million, mimi siwezi sign contract na watu kama hawa mzee. Mimi sina shida mzee ya pesa hiyo ya 20, ya 80 million, 90 million. Mimi sina. Tunataka pesa nyingi mzee. Kama hawawezi kufika bei ya Bughaa, wawache, watafute mtu mwingine.
Sasa mimi unajua sijawaambia kwamba nimekubali au nimekataa, nimewaambia acha nirudi kwanza niongee na chief.
Wewe waambie hiyo pesa wachukue, waambie hiyo pesa wachukue, watengeneze naye mandazi mingi, waseme hiyo ni Bughaa amesema watu watengenezewe mandazi. Hiyo mimi
Okay, sababu nimewapromise kwamba nitawapatia hiyo kipa kesho by saa 4.
hiyo cancel mzee, cancel hiyo.
Wacha tu.
Nikwambie kitu, wakifika 100 million hata kesho asubuhi tunasaini hiyo contract. Napigia wakili sasa hivi tunasaini contract kesho.
Tungechukua hiyo 90, tungechukua hiyo 90.
Haiwezekani. 90 million siwezi nikachukua mzee, siwezi nikachukua 90 million, siwezi nikachukua 90 million.
Ah,
90 million waambie watafute msanii mdogo huo, ama msanii yule ajieleweki. Mimi ni msanii wa government mzee.
sawa mzee, nimekuelewa. Wacha sababu nimetoka hapo saa hizi, wacha niingie gari. Alafu nitakuita baadaye tuone vile tunafanya.
Sawa mzee.
Okay, poa.
Mambo imechemuka, nikisema imechemuka, wa una shida gani? Unapiga simu uongei, una shida hii ni ya kuchezea driver hii, ukipigiwa upokei. Mambo ya 90 million. Hey, twende bana, leta gari. Mike, twende.